Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 10, na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni masomo ya wakati uliopita, ikiwa ni katika wiki ya Machi 2 hadi Machi 8. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutampisha Mwalimu Antoni atubariki kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asanti kwa kuwa pamoja nasi, asanti kwa ulinzi wako, asanti kwa kila kitu ambacho unazidi kututendea. Tunapoenda kujifunza leseni hii, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi zaidi, akatufunulie mengi na kutuandaa Mungu ili tukue wasafi siku baada ya nyingine. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina. Na fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Zaburi, sura ni ya 78 aya ni ya 3 na 4.
Inasema hivi, mstari wake wa 3 unasema, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu ambayo baba zetu walituambia, hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ajabu aliyoyafanya. Kwanza tunaona ni hawa ni watu wanasema wataambiwa watoto wao mambo ambao pia wao waliambiwa na wazazi wao ama na watu waliowatangulia.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kuna kauli ya kuachiana maagizo fulani ambayo tukiendelea kutizama siku ya leo ama lesoni ya leo, tutazidi kuona ni mambo fulani yapi haya ambayo yanaenda yakiachiwa kizazi baada ya kizazi, na ambayo pia Biblia inatuagiza tuweze kuachia wana wetu, tusiwafiche.
Kuna mengi sana ya kujifunza katika kitabu cha Zaburi, hasa ukizingatia historia ya Israeli ya kitambo, ambayo kwayo inatupasa sisi kujifunza.
Naam. Naam.
Na mwalimu, sijui kuna hatari gani ya kutojifunza historia?
Unajua mwalimu anasema lazima ujue pahali umetoka, ili ujue pahali upo na pahali unapoelekea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tukitazama historia ya wana wa Israeli tunaweza jiona sisi sasa.
Naam.
Unajiona sasa ni wewe huyo Mwisraeli.
Naam.
Kwa hivyo alifanya kauli gani ambayo ilikuwa kinyume na Mungu, na walifanya mambo yepi ambayo yalikuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo unajifunza kutoka kwa historia ili uenende urekebishe na ukue ufanye vizuri.
Na wale ambao hawawezi kujifunza kutokana na historia ama wale ambao wataisahau historia, kuna uwezekano wa wao kuweza kurudia makosa yale ambayo yaliweza kufanyika. Kwa hivyo lazima tuweze kuitambua historia ndiposa tuweze kujua kule ambako wazazi wetu walikosea, pale ambapo walifanya vema na tukaweza kupata mafunzo.
Umetoka. Naam. Mizizi yetu ya kiroho mwalimu, naweza sema iko kwa manabii, sababu tumejengwa kwa hao manabii na mitume.
Naam.
Na hao manabii na mitume wote tunakutana nao walikuwa zile sama za kale.
Naam.
Kwa hivyo mambo ambayo Mungu aliwafunulia wakaweza kutufunza ama wakaweza kufunza wazazi wetu tangulizi, hayo hayo ndio pia sisi tunapaswa kujikita ili tuweze kuifikia toba.
Naam. Naam. Kwa hivyo tunasoma kutoka kwa Ibrahimu, Yakobo, Isaka na watu wengi tu kama hawa.
Naam.
Kwa hivyo mizizi yetu ya kiroho tunaipata chimbuko lake katika Agano la Kale kama vile ambavyo umesema.
Kweli. Naam.
Mwalimu, siku ya Jumapili ni uaminifu wa Mungu usiozuiliwa. Mapitio ya wakati uliopita wa Israeli yanaangazia uaminifu wa Mungu na kukosa uaminifu kwa Israeli. Pia yanapaswa kufundisha vizazi vijavyo kutorudia makosa ya mababu zao, bali kumwamini Mungu na kubaki waaminifu kwa agano lake. Na mwalimu, tutasoma katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 78 aya ya kwanza kuteremuka tuweze kuona je, ni mambo gani ambayo tunaweza kujifunza kutokana na Israeli ya kitambo.
Inasema, henyi watu wangu, sikizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu,
Naam, kwa hivyo tutaweza kuona jukumu la sheria ya Mungu kwa wanadamu. Aya ya pili.
na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu ambayo baba zetu walituambia.
Naam.
Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
Kuna jinsi ambavyo watu walikuwa wakipokea mafunzo ya Mungu. Mwalimu, tutasoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati sura ni ya 6 aya ni ya 7 tuweze kuona inakuwa vipi, na vile vile tutasoma katika Kumbukumbu la Torati 4:6 Tuweze kuona ni mambo gani ambayo tunaweza kujifunza. Mwalimu, umepata gani?
Umesema sita ngapi, mwalimu?
Tutasoma Kumbukumbu la Torati 6:7.
6:7 inasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Kwa hivyo walipaswa kuelezea wana wao wakati wote sheria za Mungu.
Za Mungu.
Na vilevile ukisoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati sura ni ya 4 aya ni ya 5 na 6 inasema, angalieni nimewafundisha amri na hukumu, vilevile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa hivyo sheria za Mungu zilikuwa na jukumu kubwa sana katika Israeli ya kitambo, ili kuweza kuwafahamisha watu Mungu ni nani, na zilikuwa ziwafanya waweze kuwa na hekima.
Naam. Kweli.
Ndiposa tunapata kwamba zilikuwa zikifunzwa wale wana wao, na kama vile ambavyo tumesema zilikuwa zikipatianwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine.
Hadi kingine. Naam.
Kwa hivyo neno la Mungu kivyo vyote vile, hakuna vile wangezembea, kwa sababu kwa kuzembea hakungekuwa na uendelevu huu wa kupatiana amri za Mungu ama kupatiana neno la Mungu. Mwalimu, na tunaweza kuona pia kulikuwa na jukumu ambalo ukisoma 6 78:6 inasema, ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao. 7 inasema wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. 9 Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na kisichojitengeneza moyo, wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu. Kwa hivyo tunaona kuna jambo ambalo hapa linasemwa, wasije wakasahau matendo ya Mungu ni jambo la kwanza.
Naam.
Kama vile umesema kuna mambo mengi sana ambayo Mungu aliweza kuwatendea.
Naam.
Kwa hivyo iwapo hawangewafahamisha kizazi ambacho kinakuja matendo ya Mungu, wangeweza kumsahau Mungu. Kwa sababu tunajua historia inaweza kututambulisha sisi ni akina nani na ni nani yule ambayo tunamwamini. Usipokuwa na historia yako hautakuwa na utambulisho, wewe ni nani, umetokea wapi na unamwamini nani.
Naam.
Kwa hivyo lazima uweze kuwa na historia ili uweze kujitambua wewe mwenyewe kama binadamu, uweze kujua, je, tumaini lako limejengwa kwa nani? Nani nasema wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichojitengeneza moyo. Kwa hivyo kutokana na masomo haya kunaweza kuwachochea hawa waweze kutengeneza mioyo zao ili wasije wakarudia makosa ya mababu zao. Siku ya Jumatatu ni kukumbuka historia na sifa ya Bwana, na tutasoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 32:7. Kisha baadaye tutakuja katika Zaburi 105 tuone ni mambo gani ambayo tunaweza kujifunza.
32:7.
32:7 inasema vipi?
Kumbukumbu la Torati inasema, kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi, muulize baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia.
Naam. Kwa hivyo wameambiwa wafanye nini?
Wakumbuke, watafakari miaka za kitambo, waweze kuwauliza baba zao
Nao ndiposa waweze kupata ufahamu ama waweze kupata habari.
habari, ufahamu. Naam.
Tutasoma katika kitabu ni cha Zaburi 105 1 inasema, haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Kwa hivyo kuna agizo ambalo limeambiwa hapa, waweze kufahamisha watu matendo ya Mungu ambayo ni makuu.
Naam. Matendo ya Mungu. Naam.
Pengine matendo ya kale yana sehemu gani katika historia ya Mkristo?
Matendo ya kale yana sehemu kubwa sana, sababu kwa kupitia matendo ama vituko ambazo zilitendeka tunaweza kujua mema ni yepi na adhabu ni gani.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano tunaweza jua watu wa Sodoma na Gomora walipotenda dhambi, walitenda dhambi gani na walipata adhabu gani. Kwa hivyo hilo tendo la kuwaadhibu linapaswa kutufunza, na kauli walilotenda ili waadhibiwe pia Ni somo.
Kutokana na yale ambao Mungu ametutendea, watu wanaweza kuhimizwa hata zaidi kuweza kumkubali Mungu.
Kweli. Na pia inatupea moyo zaidi wa kutia kazi. Kwa mfano mwalimu, tukiangalia kisa cha nabii wa Mungu Nuhu.
Naam. Naam.
Yule mzee tunamuona akitaabika pale akihubiria watu akijenga safina kwa miaka takriban 120.
Naam.
Na hafi moyo.
Naam.
Sababu alikuwa anatekeleza kwa mujibu wa utume wa Mungu. Kwa hivyo inatupea pia sisi moyo ya kwamba ukizidi vile unazidi kuhubiria watu ama kutenda mema ama yoyote unayopitia, usife moyo, kuwa dhabiti na utizame the goal kubwa, unataka nini yenyewe.
Usije ukafa moyo. Naam.
Mwalimu, pia tunakutana na nabii wa Mungu Ibrahimu.
Naam.
Tunaona pale Mungu anampea ahadi kadhaa za kupata watoto, za kuwa na kizazi kikubwa.
Naam.
Na huyo mzee alikuwa amezeeka na hakuwa na mtoto.
Naam. Naam.
Lakini kwa uaminifu wa Ibrahimu, Mungu aliweza kutimiza ahadi zake kwake. Kwa mfano ahadi ya kumpea kizazi ama uzao mkubwa. Hata sisi saa hii tunaambiwa sisi pia ni wana wa Ibrahimu na wana wa Yakobo. Na hayo yote ni kulingana na zile ahadi Mungu aliweza kupea hawa watu pale mwanzoni. Kwa hivyo tukiangalia mambo kama hayo, tunaona Mungu asahau kutimiliza ahadi zake.
Naam, siku ya Jumanne ni kukumbuka historia na toba.
Mwalimu, tunapaswa kuangalia uhusiano wa historia na toba. Kwa mfano zile enzi za kitambo, Mungu aliweza kuahidi ama aliweza kuwaambia wana wa Israeli waweze kuyashika maneno yake ama amri zake waziandike katika akili zao, kwa mujibu wa kitabu cha Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati 6:7 inasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
8 8.
8 inasema, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Naam. Naam. Kwa hivyo maneno ya Mungu ama yale ambayo wazazi wanaambiwa wafunze watoto wao, walikuwa wayafunge yakuwe kama utepe ama wayaweke kwa akili ya waweze kuyashikilia.
Naam.
Kwa nini? Kwani yalikuwa na maana gani? Kwa kuyashikilia mwalimu, hapo sasa ndio tunaona uhusiano wa kushikilia maneno ya Mungu na toba sasa. Sababu sasa tunaona mwanzilishi wa imani ama wa hizi maneno zote ni Yesu ambaye anakuja mwishowe anaweza kukufa msalabani ili aweze kushikanisha Waisraeli wa kimwili na Waisraeli wa kiroho.
Ni uzoefu binafsi pekee wa neema ya Mungu unaoweza kubadilisha kisa cha wakati uliopita kuwa kisa chetu. Naam, na mwalimu, vile vile tunaweza kujiuliza swali, je, pengine sisi ni bora kuliko mababu zetu, ukizingatia kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa wakikiri kwamba watafanyia kazi yale maneno ambao walikuwa wakiambiwa na Mungu, alafu muda mchache baadaye wanakaidi yale ambao walikuwa wakifundishwa. Je, sisi tuko hivyo pia?
Mwalimu, hapo niko na mitazamo miwili.
Naam.
Mtazamo wa kwanza, tunaweza kuwa wabora zaidi kama tutajifunza kupitia kwao. Tutajifunza, je, walifanya nini ikakuwa dhambi na walifanya lipi likakuwa si dhambi. Mpaka hapo tunaweza kujifunza ili tusifanye dhambi waliofanya ila tufanye mema waliofanya.
Naam.
Lakini kwa mujibu wa kurudia rudia dhambi hatuko bora. Pia sisi anaweza sema hata kizazi cha sasa ndicho kibaya hata zaidi. Sababu watu wanazidi kutenda dhambi na hawakumbuki kumrudia Mungu. Angalabu wao walikuwa wakitenda dhambi wakiona ghadhabu ama hasira ya Mungu, walikuwa wanaenda wananyenyekea, wanaomba msamaha. Wa siku hizi hawakumbuki mambo ya kuomba Mungu, wanaamini kwa mambo zingine ambazo hazipo.
Naam, na tunaona kama vile ambavyo tumekuwa tukisema uaminifu wa Mungu unazidi kujidhihirisha kwa hawa mababu zetu. Licha ya kuwa walikuwa wakitembea mbali, licha walikuwa wakijitenga na Mungu, Mungu bado alikuwa anawatafuta.
Naam.
Kwa hivyo Mungu bado anatutafuta hata sasa. Lakini kinachohitajika ni tuweze kukubali wito, kwa sababu tunajua hatuwezi, Mungu hawezi kutulazimisha kuweza kumkubali. Tunajua tumepatiwa Uhuru wa kuchagua, na kwa hivyo lazima tuweze kufanya uchaguzi sisi wenyewe.
Naam.
Utasoma historia ya kitambo na kutokana na hii historia uamuzi pia unaweza kufanya mwenyewe, kwa sababu visa hivi havijafichwa, vimewekwa bayana ili tuweze kujifunza kwayo.
Kujifunza kutoka pale. Naam.
Mwalimu,
Mwalimu, tulitangulia na leseni ya jana, ya wiki jana, tukasema ya kwamba kondoo wanajua
naam, sauti ya
sauti ya mchungaji.
mchungaji. Naam.
Kwa hivyo na mchungaji pia anajua kondoo wake. Kwa nini? Kwa sababu ya uzoefu. Unaona eh? Wamezoeana kiwango, wanajuana. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, je, tunajua mchungaji wetu ambaye ni Yesu Kristo? Kwa sababu njia pekee ambao ni ya kumjua ni ya kusoma neno lake, tuige tabia yake na tuige mienendo yake ili tuweze kukua karibu na yeye kila wakati.
Na mwalimu, na ukisoma Warumi 15:4 inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja na maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa hivyo tunajua tumaini letu limekita mizizi katika Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu.
Naam. Imani yetu. Naam.
Na vile vile tunajua katika Agano la Kale pale katika safari ya wana Israeli, tunajua usiku Yesu alikuwa akiongoza
Wingu.
akiwa kama nuru ya moto, alafu mchana alikuwa akija kama wingu.
Nuru, naam. Naam. Kama wingu, naam.
Na pale ambapo wingu lilikuwa likisimama walikuwa wanajua basi ni muda wao pia wao kupumzika.
Wa kupumzika.
Na kumbuka wingu pia lilikuwa linawakinga kutokana na jua.
Naam.
Na vile vile usiku nuru ile ya moto ilikuwa inawaangazia.
Inawaangazia. Naam.
Na kumbuka Yesu anapaswa kutuangazia katika njia ambayo tunapitia, lakini kwa kufanya hivi lazima tuweze kumtumainia yeye. Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 10:11, basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Kweli. Zamani. Naam.
Kwa hivyo tunapaswa kujifunza kutokana na historia hizi, na si kujifunza tu kuwa na ile elimu ya wanasema intellectual, lakini elimu hii inapaswa kutuhuisha upya, kwa sababu iwapo hakutakuwa na badiliko, tutakuwa tu kama kile kizazi ambacho kiliangamia jangwani. Na kumbuka ni wawili pekee ambao waliweza kufika katika nchi ya ahadi. Kwa siku ya Jumatano ni mfano wa mzabibu wa Bwana. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 88 inasema hivi: ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Uliutengeneza nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi. Milima ilifunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mierezi ya Mungu. Nao uliyaeneza matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto. Kwa nini umezibomoa kuta zake, wakauchuma wote wapitao njiani? Nguruwe na msituni wanauharibu, na hayawani wa kondeni wanautafuna. Ewe Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu, uone, uijilie mzabibu huu. Katika kitabu cha Zaburi 80 tunaona Mungu ambaye anawakomboa watu wake kutoka nchi ya Misri. Taifa la Israeli tunaona limeweza kufananishwa na Israeli.
Israeli
Tunaona watu hawa wanakita mizizi, wanaota kabisa, wananawiri. Lakini inafika mahali fulani tena ni kana kwamba ghadhabu ya Mungu inawajilia.
inawajia. Naam.
Na kwa hivyo swali ambalo tunaweza kujiuliza, mbona ghadhabu ya Mungu inaweza kuwajilia Israeli, mwalimu?
Mwalimu, ni kwa kukaidi, kwa sababu ni tulitangulia kusema Mungu alikuwa ameambia Waisraeli hata wapo upanga tena, lakini kwa matendo yao tunaona mtumishi wa Mungu Yeremia anauliza Mungu, tangu lini utandanganya hao watu?
Naam.
Kwa hivyo kwa macho ya huyu nabii Mungu ni kana kwamba alidanganya, lakini tukisoma mwalimu tunaona Mungu hakudanganya.
Naam.
Mungu alikuwa amewaambia mkifanya hivi na hivi na hivi mimi nitawalinda, lakini wana wa Israeli wakaamua kufanya vinginevyo. Kwa vile tunajua Mungu ni anatukubalia tuweze kujichagulia kitu ambacho tunataka. Mungu si dikteta.
Waliweza kujichagulia maovu. Kwa kupitia yale maovu, mwalimu, ndio tunaona wote waliweza kukutana na hasira ya Mungu, wakaweza kuangamia pale jangwani wote isipokuwa wawili ambao waliweza kufikia nchi ya ahadi.
Pale ambapo tunajua tumetanga mbali na Mungu, inatupasa tuweze kumjia Mungu kwa unyenyekevu na kumwambia, ewe Mungu wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Kwa hivyo hivi pekee ndivyo ambazo tunaweza kuokolewa kwa kukubali Yesu Kristo.
Mwalimu, pia Yeremia, ukisoma kitabu cha Yeremia 24:7.
Naam, Yeremia 24:7 inasema hivi, inasema, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote.
Naam, kwa hivyo bado kuna matumaini.
Naam.
Kama watu bado watakuja kwa Mungu, Mungu ako tayari kuwapokea, awasamee, akuwe Mungu wao na wao wakuwe wana wao mpaka milele.
Mpaka milele.
Kwa hivyo Mungu bado anazidi kufuatilia ile ahadi yake ama ule uaminifu wake wa kuwa pamoja nao mpaka miisho ya dahari. Hakuwachana nao aseme sasa hao wamekataa kutimiza ahadi langu, awache kabisa. Still aliwacha nafasi ya watu wakuje waungame dhambi zao na waweze kuwakubali na wakuwe wanaye milele.
Kwa hivyo lango la rehema bado halijafungwa.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa bado lango la rehema bado kufungwa, kuna ile nafasi ya yule mkosaji kuweza kufikia toba.
Kweli.
Kwa sababu tunajua Mikaeli bado hajasimama, lakini kuna wakati ambao utafika Mikaeli ataweza kusimama. Na Mikaeli akisimama kutatokea taabu ambayo haijawahi kutokea katika ulimwengu huu, lakini wale ambao wataokolewa ni wale ambao wameweka tumaini lao kwa Yesu Kristo.
Naam. Na ni hivyo tena
Siku ya Alhamisi, mwalimu, ni mamlaka ya juu kabisa ya Bwana katika historia. Je, nafasi ya Mungu ni gani katika historia?
Nafasi kubwa ya Mungu naweza sema ni nafasi ya kukomboa huyu binadamu.
Jambo la kwanza pengine ambalo tunaweza kujifunza, Mungu ni muumbaji na tena yeye ndiye anayetukomboa.
Naam. Naam.
Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 135 usome 4:5 na 7 inasema, kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo na Israeli wawe watu wake hasa. Na mwalimu, sijui kama unaweza kutuambia hasa mbona Mungu anamchagua Yakobo ama Israeli ukipenda.
Mungu alianzia na Yakobo mwalimu, ambaye aliyemuita Yakobo aliyemuita Israeli, maana ya kushikilia imani, sababu Yakobo tunakutana na yule na malaika anaweza kupigana na yeye mpaka akaweza kupata jina Israeli pale, ili aweze kuangaza ama aweze kuwa ndiye anahubiria ama kuangazia dunia mzima.
Naam. Naam. Naam.
Kwa kupitia kwake aweze kuhubiria kila mtu ambaye atangekuwa tayari kumsikiliza.
Na mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati sura ni ya 7 aya ni ya 6 tunaweza kupata kwa nini Mungu anaita Israeli. Si kwa sababu alikuwa anawapendelea, aliweza kutaka waweze kuakisi tabia yake, na kutokana na kuakisi tabia yake wangeweza kuwa nuru kwa mataifa mengine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kutokana na Israeli Mungu alipaswa kuwafikia mataifa mengine, lakini walipopokea ile nuru waliweza kujiwekea, hawakutaka kuangazia mataifa mengine.
Naam. Kweli. Naam.
Na kutokana na hili tunaona kuna jambo ambalo linatokea, na tunaweza kusoma 5 inasema, maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Bwana amefanya kila lililompendeza katika mbingu na katika nchi, katika bahari na katika vilindi vyote. Ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanya mvua umeme, hutoa upepo katika hazina zake. Kwa hivyo tunaweza kupata Mungu ndiye ambaye anaishikilia dunia nzima. Hauwezi ukamfananisha Mungu na miungu, kwa sababu miungu haiwezi ikaumba, miungu haiwezi ikafanya, haiwezi ikamkomboa mwanadamu.
Naam. Naam. Kweli.
Lakini tunakutana na Mungu hapa ambaye ametamalaki katika dunia nzima. Na kutokana na hili basi tunakuwa na sababu hata ya kuweza kumwamini, kwa sababu tunajua ukisoma katika kitabu ni cha Tito 2:13 ambayo inasema,
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Aliye Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
naam, tunatumainia, naam, Kabisa. Kwa hivyo hili ndilo tumaini la Mkristo yeyote.
Mwalimu, pia ukisoma Zaburi 135 kuanzia 8 kushuka.
Naam, inasema aliwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, wa wanadamu na wa wanyama. Alipeleka ishara na maajabu kati yako, e Misri, juu ya Farao na watumishi wake wote. Aliwapiga mataifa mengi, akawaua wafalme wenye nguvu, Sihoni mfalme wa Amori na Ogu mfalme wa Bashani na falme zote za Kanani. Akaitoa nchi yao iwe urithi, urithi wa Israeli watu wake. E Bwana, jina lako ni la milele, Bwana, kumbukumbu lako vizazi hata vizazi.
Kumbe ukisoma hivyo tunakuta Mungu akiweza kumaliza maadui wote ambao walikuwa wanataka kumaliza wana wa Israeli.
Naam.
Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli kuwalinda. Kwa hivyo kwa vita vyote walipoenda vitani wamuinue Mungu, Mungu alikuwa anawashindania pale vitani, na wanaweza muinua zaidi na kusema Mungu ahimidiwe milele. Mwalimu, nafasi ya Mungu ipo kwa wana wa Mungu, kwa wana wake ama kwa wanao mtegemea, sababu tunaona Mungu bado anazidi kuokoa watu wake wakimjia, hajawafungia hata mara moja hivi. Wakimjia kila wakati anaweza kuwakubali na kuwarehemu. Hata ukisoma kwa nabii wa Mungu Danieli 7:22 pale pia kuna ahadi, tunaona Mungu anapeana ahadi mingi tu kwa wanaomfuata ama wanaomuenzi.
Mwalimu, tumeona vile ambavyo Mungu alikuwa akipigania Israeli ya kitambo na kuweza kuwashinda maadui.
Naam.
Na kumbuka tumekuwa tukisema kitabu cha Zaburi, kitabu cha unabii pia.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia siku za usoni ni vile ambavyo Mungu ataweza kuwakomboa wale ambao wanamwamini kutokana na mwovu shetani na kuweza kumwangamiza mwovu shetani na jeshi lake lote.
Naam.
Kwa hivyo hii inatufanya hata kuweza kutia imani yetu kwa Mungu hata zaidi.
Kweli.
Ni kana kwamba inatujaza roho, kwa sababu tukisoma historia hii tunaona vile ambavyo Mungu amewapigania watu wake na vile watu wa Mungu wanazidi kutoa ushindi kutokana na Mungu kuwapigania. Vivyo hivyo na sisi, iwapo tutakuwa waaminifu na wale maadui wetu wataweza kuangamizwa. Kwa hivyo iwapo tunajua shetani kwa sasa inaonekana ni kana kwamba anashinda, lakini pale mtunga Zaburi alipoenda kwenye patakatifu ndipo aliweza kujua miisho ya hawa watu.
Naam.
Kwa hivyo hili linatupa nguvu hata za kuzidi kukaza kamba katika safari ya Ukristo. Kwa hivyo yule yeyote popote ulipo, yule ambaye ni kana kwamba ametikisika kidogo kutokana na mwovu shetani, ashikilie imani yake, aweze kuilinda imani na aweze kupiga vita vyema, kwa sababu tumeahidiwa tunu. Mungu ataweza kutupigania kama vile ambavyo aliweza kuwapigania wana wa Israeli. Mwalimu.
Uwezo wa Mungu katika uumbaji na historia hauna kifani katika ulimwengu. Watu wa Mungu wanapaswa kumtegemea daima na kumwabudu yeye pekee kama muumbaji wetu na mkombozi wetu. Yeye pekee ndiye anayepaswa kuabudiwa, na kuabudu kitu kingine chochote au mtu mwingine yeyote ni ibada ya sanamu. Mwalimu, tukimalizia ningeomba usome kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2:38 hivi.
Matendo ya Mitume 2:38, Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea.
Enda polepole mwalimu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni wafanye nini?
Waweze kutubu wakabatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili waweze kupata ondoleo la dhambi, nao watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Alafu ili naam. Kwa hivyo wasikilizaji wetu, tuna na sisi pia kauli letu ni moja, tuweze sisi wote kutubu ili tuweze kusamehewa dhambi na tuweze kujazwa na Roho wa Mungu ili tuendelee kuwa wasafi zaidi na tuweze kuwa tayari kwa ujio wa Yesu mara ya pili.
Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni.
Tuweze kuomba tumalize. Tunaomba. Mungu Baba, Asanti kwa kuwa pamoja nasi, asanti kwa leseni, asanti kwa mambo tumeweza kujifunza. Kama kuna kitu tumejifunza ama kuna kitu tumezungumza ambacho ni kinyume cha mapenzi yako, Roho wako Mtakatifu aweze kaking'oa na zaidi utusamehe Bwana. Enda ukae pamoja nasi, tusaidie zaidi kujifunza historia ya mababu zetu waliotutangulia, ili Mungu tusiweze kurudia yale ambayo walifanya ambayo hayakuwa sawasawa na mapenzi yako, bali kupitia kwao tuweze kukaribia zaidi, tuweze kufanya yale ambayo ya manufaa na tuweze kufikia toba. Kuwa pamoja nasi wiki hii, kuwa pamoja na wasikilizaji wetu wote, kila mmoja kuwa pamoja nao, tusamehe na utubariki na utulinde, na ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini. Amina.
Amina.